Kama sikosei, macho yako yanaona kama mimi. Unajua wanaume tumekuwa tukiwafedhesha sana wanawake, na wanaume sisi ni vichwa vya familia. Yaani hata kwenye Biblia kwenyewe imeandikwa wanaume ni vichwa vya familia. Lakini ukiona wanaume mmeanza kufanya mambo ya ajabu kama hayo hapo yanayofanyika, angalia mwanaume alivyojichubua, angalia wanaume wanavyofanya vitu mtandaoni, alafu mwisho wa siku tunaanza kulaumu, oh, wanawake wamebadilika sana, lele lele lele. Unajua wanaume sisi ndio vichwa vya familia vya kusababisha wanawake wakae kwenye mstari ulionyooka. Na kitu kingine, unajua vitu vingine ndugu zangu ambavyo nataka niwaambie hapa ni swala moja. Wanawake wanatuiga sisi, yaani sisi ndio vichwa vya familia, unaelewa? Unajua wanaume tukiingia tukiyafanya mambo machafu kama haya yanayoendelea kwenye mitandao, upumbavu kama huu, inakuwa it makes sense, unaelewa? Wanawake wanatuchukuliaje? Afu baadaye tunaanza kusema sijui ni na nini, kwa sababu wanaume haitaki tuwe hivyo. Afu hizi ni rekodi ambazo zinabaki mitandaoni. Unajua kuna watu tunashindwa kujiheshimu kwa kujua mipaka yetu au mipaka ya sisi kama wanaume. Kuna mambo mengine unaweza ukawa unayafanya, lakini baadaye umekaa vizuri ukaona hivi ni mimi kweli nilikuwa nafanya hivi vitu vya kipumbavu kiasi hiki. Kwa hiyo tunapofanya mambo ya kipumbavu tu tunaangalia kuna vitu vingine vitakuja vitu kosti. Unaelewa? Huu ni mtandao, unayafanya mambo haya sasa hivi, lakini baadaye watoto wako wanavyoyaona haya itakuwaje? Wanaume jamani, tumeharibika kwa kiasi kikubwa mno. Yaani wanaume tunakuwa hivi kweli? Eh? Wanaume tunafikia kiasi cha kuwa hivi. Mwanaume unaenda unajichubua. Mwanaume unaanza kujikatisha katisha mitandaoni humu. Alafu tunaongea kwamba oh, kwa nini mvua hazinyeshi, kwa nini mambo ya ajabu yanaendelea kwenye hii dunia? Lazima yatokee mambo ya ajabu. Kwa hizi laana zinazoendelea, enough is enough. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo inatakiwa wanaume kama wanaume tujiheshimu. Alafu ndo wafuate wanawake. Wanawake wamebadilika sana, lakini wanaume tumekuwa tukitia aibu. Wanaume ni tunatia aibu, uongo dhambi. Wanaume tunatia aibu sana. Yaani wanaume tunafika kipindi mwanaume unashindwa, yani tukitembea barabarani hadi mtu unaona aibu kwa ajili ya hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo inatakiwa tukiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, haitakiwi tuzidi mipaka, na ndio maana unakuta mambo yanaanza kutuletea madhara baadaye. Sasa hivi utaona madhara, utaona na trend, utaona na enjoy maisha, maisha yako ni matamu, lakini baadaye ukikaa vizuri kwenye userious utaona kuna mambo ya ajabu ambayo unakuwa unayafanya mitandaoni ambayo hayafai. Wanaume tukae kwenye ule ustandard wa wanaume, tukae kwenye vitu kama mwanaume, tusijizalilishe. Oh, wanawake waolewe, wataolewa wanaume wenyewe wako wapi? Wanaume wenyewe wako wapi wa kuoa wanawake? I'm so sorry guys, natakiwa wanaume tujiheshimu, wanaume tusimame kwenye mipaka yetu sisi kama wanaume. Mwanaume uwe kama kichwa cha familia, sio mwanaume unakuwa mzembe mzembe, mwanaume unakuwa upo upo tu, mwanaume unakuwa hata ueleweki. Haifai jamani, wanaume tujiheshimu, wanaume tukae kwenye mipaka inayotakiwa kukaa. Thank you so much, ninawapenda jamani. Wanaume tubadilike, tunatia aibu, tunatia aibu sana. Ninawapenda sana Mifumo, usisahau kubonyeza kitufe chekundu.